Nchi mbili kati ya mataifa wanachama wa jumuiya ya IGAD, Kenya na Ethiopia, zinakabiliwa na viwango vya juu vya ugonjwa wa TB. Mataifa haya ni miongoni mwa mataifa 30 kote duniani yanayopambana kuutokomeza ugonjwa huo. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa mataifa hayo ikiwemo Somalia yanapata shida kukabiliana na TB sugu maarufu MDR. Wahamiaji mipakani na wakimbizi wanachangia idadi kubwa ya watu wanaoishi na ugonjwa huo. Wataalamu wanasema wengi wao wanakosa kukamilisha dozi za TB huku ikiwa vigumu kuwafuatilia ili kuendelea kutumia dawa. Hii imechangia kuongezeka kwa wagonjwa aina hii ya TB kama anavyoeleza mwenyekiti wa masuala ya afya katika IGAD, Daktari Fatma Adan.
Hospitali yenye iko kwa border facilities hazina infrastructure mzuri. Madaktari pengine wako lakini hawako wengi. Matibabu za ile basics saa zingine hamna. Some of them don't have also TB treatment services and also diagnosis, zile laboratories hamuna. Ni shida kujitambua mtu ametoka Somalia ama Ethiopia, yeye kwenda hospitali kusema mimi nimetoka nchi hii ingine ni shida. Anakuja hospitali, anajitambua yeye ni mgonjwa, anapewa, anapimwa, anapatikana na TB, anapewa dawa, hasemi kama ametoka upande hiyo ingine. Sasa akienda huko, we call them lost followers, kuwa mtu akipona kidogo, unless amejua atapata dawa yake hapo karibu, hawezi rudi.
Nchini Kenya, TB bado ni janga la kiafya kati ya magonjwa manne yanayosababisha vifo nchini humo. Katika uzinduzi wa mikakati ya kukabiliana na TB na pumu Kenya wiki jana, mkurugenzi wa afya Kenya Daktari Patrick Amoth alisema watu 72,943 waliambukizwa TB mwaka 2020, asilimia 8 kati yao wakiwa watoto. Ingawa jitihada mbalimbali zinaelekezwa katika kuukabili ugonjwa huo, mkuu wa kitengo cha utafiti na ufuatiliaji katika Wizara ya Afya Kenya, Daktari Joseph Sitienei, anawasisitiza wagonjwa wa TB kufuata masharti na kumaliza dozi.
Kenya bado iko mbali katika kiwango cha kupigana na huu ugonjwa. Ingawaje serikali imeweka mikakati ya kwamba kufikia mwaka wa 2030 mgonjwa mmoja ambayo inatakana ikuwe imetolewa kabisa katika Kenya, mmoja yao ni ugonjwa wa kifua kikuu, na inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa kifua kikuu ukipata dawa na utumie dawa jinsi inavyotakikana, hii ugonjwa itaisha. So tunaambia kama wizara, kama madaktari, tunaambia watu ambao wako hapo nje, ukiwa unakohoa ama unajua mtu ambaye amekohoa kwa muda, mwambie aende hospitali. Hakuna malipo kupimwa.
Jibuti bado inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kupima na pia kuhifadhi dawa.
Yes, the drug resistance is a huge situation in Djibouti.
Ndiyo, TB sugu ni jambo nzito kwetu Jibuti, ingawa tunakusudia kuutokomeza ugonjwa huu kufikia mwaka 2030, lakini bado tunakosa vifaa muhimu kama wenzetu Kenya.
This is the situation we are not solved very well until now, and we must continue on this way.
Katika mkakati wao wa kumaliza TB, HIV na malaria mwaka 2018 hadi 2025, wanalenga kuainisha sera za mataifa wanachama wa IGAD kama njia ya kuutokomeza ugonjwa huo. Kwenye kongamano lao la mwaka 2022, viongozi hao wa masuala ya afya katika IGAD wameidhinisha sera mbalimbali ikiwemo sera ya IGAD kushughulikia magonjwa mipakani. Amina Chombo, VOA, Mombasa. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha